Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika maelezo kama hayo tuliyoyasoma katika Suratul Qiyama ameyaleta katika Suratu Taha. Anasema yaumaidhin, siku hiyo itakapokuwa pamepulizwa parapanda, kwa maana ya kiyama tayari watu wanafufuliwa. Yattabiuna daiya, watu wote watamuitika na kumfuata yule atakayekuwa anawalingania watu watoke katika makaburi yao kwa ajili ya kwenda katika uwanja wa hisabu. Yattabiuna daiya, watamfuata mlinganiaji wa Allah. La iwaja lahu, huwezi ukenda kinyume kumuacha mlinganiaji wa Allah, ni lazima uende. Waonaje siku ya kutoka Makunduchi, yale magari ya bure yanayopakia watu bila ya kuzingatia usalama wa barabarani, siku ambazo hata wale askari wa usalama wanakuwa likizo barabarani, mwenye kuning'inia katika mbao, mwenye kuning'inia katika bodi, anayekaa katika stelingi ya dereva, aliyempakata mke wa mtu. Hakuna sheria siku hizo. Wewe huna nauli, unataka kuja kuwatembelea ndugu zako huku mjini, unajifanya na wewe unakwenda mkutanoni, lakini gari ile haiwezi kukushusha hapa meli nne. Ni lazima ukafike kwanza katika uwanja wa Mshikamano penye mikutano ya mikoa mitatu, si ndio? Alafu kama utataka kupenya, ndio upenye uje kumwangalia ndugu yako meli nne, au sivyo inavyokuwa? Basi Mwenyezi Mungu anatuambia siku hiyo, yattabiuna daiya, watu wote watakwenda katika viwanja vya mshikamano. La iwaja lahu, hakuna atakayeshuka njiani wala kuelekea barabara nyingine. Wakati wanakwenda watu hao, khashaatil aswatu lirrahmani, sauti za watu wote zitakuwa zimenyenyekea, zimeshuka chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana. Fala tasma'u illa hamsa, siku hiyo husikii sauti ya mtu isipokuwa utasikia ile michakato ya miguu ya watu. Watu wote wanakwenda katika uwanja huo wa Allah. Hiyo ni siku ya Kiyama. Allah akaendelea kusema yauma idhin, siku hiyo kwa uzito wake, la tanfau shafaatu, hakuna uombezi utakaonufaisha, illa man adhina lahu rahmanu, isipokuwa uombezi wa yule aliyepewa ruhusa na Allah, ombea, waradhiya lahu qaula, alafu akaridhika Mungu na maneno ya huyo atakayepewa ruhusa ya kuombea. Wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Siku hiyo nyuso zitakuwa zimesarenda, zimeshuka, zimedhalilika kwa Bwana mwenye uhai, uhai usiyekuwa na mwisho, Al-Qayyum, anayesimamia kila kitu. Allah anasema hiyo siku hiyo, waqad khaba man hamala dhulma, kwa hakika ametoka mikono mitupu yule atakayeondoka duniani ikiwa amebeba dhulma. Dhulma sehemu kubwa katika Qur'ani inahusishwa na ushirikina, kama alivyokuwa mzee Luqman anamwambia mwanawe, la tushiriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo amekula hasara mtu atakayeondoka duniani, zigo alilobeba ni zigo la dhulma, kala hasara siku hii. Mungu anatuambia innama tuaduna la ati, haya tunayoyasema Waislamu sio kutishana, haya yanakuja kwa uhakika. Aliyeiumba dunia anatuambia hivyo, la atin, yanakuja. Wama antum bimuujizina, Na nyinyi hamtaweza kushinda mukamkimbia Mwenyezi Mungu asiwapeleke katika uwanja wa hukumu. Hamuwezi. Aila takharujuna an kuduratina, hamtoweza kutoka mukaepukana na kudura yetu. Wa iqabina, hamtaweza kukimbia mukasalimika na adhabu yetu. Haiwezekani hiyo. Wa in rakibtum fil harbi, hata kama mutapanda katika kukimbia, matna kulli sa'abin wa dhalulin, hata kama mtapanda mgongo wa kila kilicho kigumu, eleweni Mungu atawatia mkononi. Qul, sema Muhammadi, uambie jamaa zako, na hapa wanakusudiwa washirikina. Ya qaumi, enyi jamaa zangu, i'malu, fanyeni matendo yenu, ala makanatikum, kwa mujibu wa akida na imani zenu. Nimewafikishia ujumbe wa Mola, nimewafikishia dini ya haki, nimewafikishia yatakayokupatieni radhi, bado hamkuyataka. I'malu ala makanatikum, fanyeni mnavyotaka kwa mujibu wa misimamo yenu. Mimi sina uwezo wa kuwalazimisha muache huko, kama alivyosema Mola kumwambia mtume wake, innama anta mundhiru, sawa eh? Anasema lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Fadhakkir, wajibu wako wewe ni kuwakumbusha watu. Fadhakir innama, hakika si vingine, anta mudhakkir, wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitiri, wewe huna mamlaka ya kuwalazimisha watu lazima wamwabudu Mungu. Uwezo huo sio wako na haunao. Illa man tawalla, isipokuwa huu ujumbe wa Mungu tunaofikishiana, atakayeupuuza wakafara, akenda kinyume na ujumbe huu, Mungu anachukua ahadi, anasema fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbara, Mungu hatomuacha salama maadamu umemfika ujumbe wa Allah. Amesikia zinaa haramu, amesikia ushirikina haramu, amesikia riba haramu, amesikia wizi haramu, amesikia kunyang'anya haramu, alafu yeye akayafanya hayo hayo, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar. Inna ilaina iyabahum, hawana pa kukimbilia hao, marejeo yao ni kwetu sisi. Wa inna alaina iyabahum wa inna alaina, na hisabu yao sisi ndiyo tutakaosimamia. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Unapita wapi mja wake Mwenyezi Mungu kama hukupita katika njia ya kukupatia radhi zake? Tayib, qul ya qaumi imalu ala makanatikum, ay qul lahum ya Muhammad ya qaumi ithbutu ala kufurikum, bakini katika ukafiri wenu, oteni mizizi huko. Wa muadatikum li, endeleeni kunifanyia uadui. Waamalu ma antum amilun, fanyeni mnayoyafanya, endeleeni kufanya mtakalo. Mfasiri anatuambia wal amru huna litahadidi, amri ya Mungu hapa sio ya kuridhika, hii ni ya makamio. Sawasawa na mzazi kumwambia mwanawe, sio babako mie, sijakupeleka shule, sijakupeleka chuoni, sijakufanyia moja mbili tatu, yote umenifanyia baba, basi kama mimi baba yako usifanye jambo fulani. Akafanya, alafu ukamwita tena ukamwambia, basi wewe sitaki kunisikiliza, fanya hii amri. Wewe hutaki kunisikiliza eh? Fanya amri hii. Haimaanishi kwamba ndiyo baba karidhika.
Umekwenda na mchumba wako, umemuokota huko, ukamwambia baba, huyu ndio mimi, kama si huyu na kwenda kuruka michenzani. Ushafahamu? Baba akakwambia huyu hatufai. Anatokana na familia gani? Ah, familia ya ule mpunga mkavu. Huyu hatufai, huyu familia yake na mpunga mkavu mie nawajua, familia ile haioleki. Baba, mimi ndo nishaoza hapa. Kila akikupa nasaha akaona bado, akakutafutia na wajomba zako, akaona bado, akakutafutia na walimu waliokusomesha chuoni, akaona bado, akakuitia na wazee wakakuweka kitako, bado hukusikia. Akakwambia ah, kama hutaki uamuzi wako mwenyewe, sio baba karidhika kwa mke huyo, yatakuja kukukuta. Na watu wengi anawakuta katika ndoa zao, badala ya kupata utulivu inakuwa mashaka na nakama, kwa sababu ndoa zao zilikuwa za kufosi. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wa'malu ma antum amilun, anawaambia makafiri fanyeni mnayoyataka. Wal amru huna litahdidi kaqaulihi i'malu ma shi'tum, fanyeni mnalotaka. Inni amilun, na mimi Muhammadi na wafuasi wangu tutatekeleza ibada kwa mujibu wa vile ambavyo ametuamrisha Mola wetu, Minathabati ala dinihi, Mola wetu ametutaka tuwe na msimamo katika dini yetu. Dini yako usiifanyie maskhara, ikamate dini yako usiku na mchana, ikamate dini yako ukivaa uniform huna uniform, ikamate dini yako ukiwa ofisini, ukiwa nje ya ofisi, dini yako ikamate mahala popote ulipo. Huelewi umauti utakufika mahala gani. Isitoke katika midomo yako kwamba ndio umeshavaa fomu yako ukawambia watu kwamba hapa usilete masuala ya dini hapa. Apeleke wapi? Na hasa ukizingatia hapa Zanzibar sote karibu ni Waislamu. Akikwambia nisaidie au ilikosa kwa bahati mbaya, nisamehe ndugu yangu kwa ajili ya Allah, unamwambia mtu usilete dini hapa. Alete nini? Kinachokuunganisha wewe na ndugu yako ni nini kama si dini? Unawezaje kumuonea huruma mtu kama si kupitia dini? Alafu unakwenda kusema usilete habari hizo hapa. Ndugu yangu, usihadaike na cheo chako, hata kama una nyota 5 usihadaike nazo. Ndugu yangu, hata kama ukatibu mkuu usihadaike na cheo hicho. Hata kama umefika katika uwaziri usihadaike na cheo hicho. Nafasi yoyote aliyokufikisha Mungu ya mali usihadaike na cheo hicho. Ndugu yangu, Mungu anatuambia innama tuaduna la ati.